Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika Sahih Bukhari hadithi ya 3435, man shahida alla ilaha illa Allah, mwenye kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, wahdahu, ni Mungu mmoja, la sharika lahu, ana mshirika, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na akakiri kwa moyo na kushuhudia kwamba Nabii Muhammad ni mja wake Allah na ni mtume wake. Shahada ya pili. Shahada ya tatu, wa anna, na ya kwamba akakiri kwa moyo na akatamka kwa ulimi ya kwamba Isa Abdullah, wa anna Isa Abdullah, na ya kwamba Isa bin Maryam, Yesu Kristo, Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, na ni nabii wa Mwenyezi Mungu, wa kalimatuhu, na ni neno la Mwenyezi Mungu, alqaha ila Maryam, ni neno la Mwenyezi Mungu aliloliweka kwa Bikira Maria, wa ruhu minhu, na Isa bin Maryam ni roho wa Mwenyezi Mungu. Na huyu mtu akakiri waljannatu haq, na pepo ipo kweli, wanaru haq, na moto upo kweli, adkhalahu Allahu aljanna, mtu huyu ataingia peponi. Shahada sisi Waislamu ziko tatu, lakini nataka nikwambie wewe Muislamu unayenisikiliza, kwa muda mrefu sana Waislamu tunajua ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Tumekwama hapo, hatujui kwamba shahada ni tatu. Isa bin Maryam yumo ndani ya shahada tatu. Uislamu wako haujakamilika kama hujakiri Isa bin Maryam kwamba ni nabii wa Mungu, ni neno la Mungu na ni roho wa Mungu. Ukikiri haya, dakhala Allahu aljanna, Mwenyezi Mungu ameahidi kukuingiza peponi. Lakini niambie ukweli Muislamu, lini umezunguka katika msikiti ukasikia hutuba inayomhusu Isa bin Maryam? Mungu anasema wa innahu la ilmu lisa, yeye Isa bin Maryam ndio muujiza, ndio habari ya mjini kwa nyakati hizi za akhiru zamani. Lakini it's not a discussion. Yani mtu ukimwambia Nabii Isa, yule si nabii, alikuja kwa ajili ya wana wa Israeli na atarudi atamuua Masihi Dajjal. Yani Muislamu amemaliza hapo. Nini maana ya Masihi? Nini maana ya kalim? Ni neno la Mungu. Nini maana ya neno la Mungu? Nini maana ya roho wa Mungu? Anarudi kufanya nini? Tunafaidika nini sisi Waislamu na kalima ya tatu ya Isa bin Maryam? Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an sura ya 3 aya ya 55. Mwenyezi Mungu anasema sura ya 3 aya ya 55 kuhusu wale wanaomfuata Isa bin Maryam. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya aya ya 55, anazungumza, anasema idh qala Allah, pale Mwenyezi Mungu aliposema ya Isa, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema ewe Isa, inni mutawafika, hakika wewe utakufisha. Sio atasinzia, hata kusinzia ni kufa. Acheni Waislamu kupindisha aya. Isa bin Maryam Mungu alisema atafisha. Ndio maana mtu unapokwenda Qur'an unasema Allahumma bismika amut wa ahya. Ukiamka unasema alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma amata. Inni mutawaffika, atakufa. Kwa hiyo kama unaleta tafsiri ya kusinzia, hata unapokwenda kulala ni kufa. Ndio maana unasema Allahumma bismika amutu wa ahya. Ndio maana Mwenyezi Mungu amesema ndani watawafana ma'al abrar. Ili darasa nimeshalizungumza sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimwambia Isa bin Maryam, hakika inni mutawafika, hakika wewe Isa bin Maryam utakufa, tena utafia pale msalabani pale.
Hiki kifo Mungu anachomwambia ni kile cha Yesu Kristo, cha Masihi Isa bin Maryam kufia msalabani. Fuatilia darasa langu ambalo naeleza ushahidi wa kwamba Isa bin Maryam ndiye aliyesulubiwa pale msalabani. Mwenyezi Mungu aliahidi warafiuka, na tutakunyanyua. Alikaa, alikufa, akazikwa mle ndani, Mungu akamrudishia roho, akanyanyuka, akazungumza na watu, alafu akaondoka. Ile ya kwetu akurudisha kwetu. Wamutahiruka minalladhina kafaru. Allah alimwambia Isa bin Maryam, nitakutakasa na wale waliokupinga Wayahudi. Wajailu alladhina tabauka, na nitawafanya wale wote waliokufuata, fauka alladhina kafaru, wawe juu ya wale waliokupinga. Hili ni neno, ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Yoyote anayekiri kwamba Yesu Kristo ni nabii wa Mungu, ni neno la Mungu na ni roho wa Mungu, lazima awe juu siku zote ya wale wanaopinga ukweli huu. Sasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kusimamisha khilafa na kutawala hii dunia kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa mfuasi namba moja wa Masihi Isa bin Maryam. Hadithi imo ndani ya Sahih Bukhari 3443. Anasema Mtume Muhammad sallam, ana mimi Rasulullah sallam aula nasi, ni wa mwanzo kwa watu, bi Isa bin Maryam fi dunya wal akhirah. Mimi ni wa mwanzo kwa watu kumfuata Isa bin Maryam duniani na akhira. Kwa hiyo ile Nabii Muhammad kumkiri Isa bin Maryam kwamba ni roho wa Mungu, ni nabii wa Mungu, ni neno la Mungu, ndipo alipoanzia kupata hii nguvu aliyokuwa nayo na Waislamu wote waliofuata, kwa sababu walitembelea kwa kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweza kumkiri Isa bin Maryam, akumuisolate Isa bin Maryam. Na ndio maana ukiangalia ndani ya Qur'ani leo, ukiangalia hata takwimu tu za Qur'ani, ukiangalia neno Muhammad ndani ya Qur'ani limetajwa mara 4. Neno Isa, Yesu, katika Qur'ani limetajwa mara 25. Neno Masihi ambayo ndio Kristo, Kristo maana yake ni Masihi, limetajwa mara 10. Mwanamke pekee ndani ya Qur'ani aliyetajwa kwa jina lake, personal name, ni mwanamke anaitwa Bikira Mariamu, ametajwa mara 34. Kwa hiyo the whole story of the Quran is talking about Christ. Qurani ilikuja kumzungumza Masihi Isa bin Maryam. Kwa nini ilikuja kumzungumza Masihi Isa bin Maryam? Kwa sababu Mungu anasema Isa lazima arudi. Lazima arudi kukalia kiti cha enzi cha Daudi, kwa sababu ilitabiriwa hata kabla hajaja, akija lazima arudishe utawala wa Daudi. Daudi, Nabii Daudi alayhi salatu wasalam alitawala dunia. Ya Daudi inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, surati Swadi. Isa bin Maryam lazima aje atawale dunia, physical administration. Victory belong to Jesus. Kuna wimbo fulani unasema victory belong to Jesus. Not the first coming of Jesus, the second coming of Jesus. Ndo watu watajua nini maana ya huu wimbo, victory belongs to Jesus. He's a warrior. Sasa wale wanaolalamika na mfumo Kristo, it's because ni kwa sababu hamuijui thamani ya Isa bin Maryam, hamuijui kazi ya msalaba. Kwa sababu Allah amesema ndani ya Qur'an, wajailu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru, mimi nitawafanya wale wote wanaokufuata yeye Isa bin Maryam watawatawala wale wote wanaompinga. Leo Muislamu kutawaliwa na Wakristo ni sahihi kabisa, na wakupiga, wakuua, wakumalize, kwa sababu umekataa kumkiri Isa bin Maryam. Tutalalamika sana, tunatengwa, tunapulile uamsho, mfumo wa Kristo, mfumo na bado mpaka Muislamu wa mwisho ambaye atamkataa Isa bin Maryam, dunia hii adhabu zinakuja. Leo Wakristo hawana matatizo, wana fedha, wana miundo yote, wanatawala dunia. It's because wamekiri kwamba Yesu ndiye Kristo. Lakini Waislamu tumegoma kumjadili Isa bin Maryam. Waislamu hatuijui thamani ya Isa bin Maryam iliyofanyika msalabani.
Kwa kuongopewa na Wayahudi waliomkataa Isa bin Maryam kwa miaka 2000 kwamba Yuda Iskarioti ndio aliyefanyaje, ndiye aliyesulubiwa. Walakin shubbiha lahum, ndipo tulipopotezewa hapo kwamba ni Yuda Iskarioti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa maisha yote ya akhiru zamani, nabii wetu ni shahada ya tatu, Isa bin Maryam. Sasa kama umzungumzi Isa bin Maryam, kama umuishe Isa bin Maryam, if you don't survive the Christ, if Christ is not in you, huwezi kupita katika dunia hii. This is the truth ambayo utake usitake Waislamu, huu ndio ukweli na ndio unaonifanya mimi niingie makanisani.